Ni vipi mtazamaji wa VamTv? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Leo nipo na simulizi hii kipande cha 17 inaitwa Natalia. Unaweza kusubscribe na ukaenda alama ya kengele ukagusa ili kila simulizi nitakayoposti uwe wa kwanza kuipata. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukaanza kipande cha kwanza, simulizi inaitwa Natalia. Ingia tu kwenye playlist ya Vam, simulizi za VamTv online, utaza hapo simulizi nyingi, lakini kipande cha kwanza simulizi na Natalia. Basi mimi nianze hapa kipande 6 tulipoishia, tuingie kipande cha 17 kama kawaida, twenzetu. Nikiwa bado niko kwenye mshike mshike wa kujiuliza kitu kinachoendelea, ghafla gari langu lilitua chini kwa kishindo, alafu ikaanza kuseleleka chini huku mabondeni. Nilianza kupiga kelele kule ndani ya gari kuwaita watu wanisaidie. Sauti kubwa niliipaza, Mungu wangu, nakufa, nisaidieni, nakufa. Nilikuwa naita kwa nguvu, na muda huo gari langu lilizidi kushuka chini zaidi kwenye korongo. Nilikuwa naviringika tu kule ndani ya gari. Niliachanwa chanwa vioo vya gari vilivyokuwa vimevunjika kutokana na ile ajali mbaya iliyonikuta yangu. Gari yangu nilimuita Mwenyezi Mungu nikimwambia, E Mungu wangu, naomba uniokoe, sitaki kufa mimi Natalia. Hicho kilikuwa kipande cha 16. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia, lakini kipande cha 17 ndio hapa tunaanza. Ukumbuke kulike, kukomenti na kutoa maoni yako yawe muhimu kwangu kujua kama kuna watu wanasikiliza vizuri kutoka pande gani. Basi tunaanza hii. Ile gari iliserereka hadi mwisho wa lile korongo ikiwa imetulia, huku mwili wangu ulikuwa nyanga nyanga, miguu yangu yote miwili ilipoteza uwezo wa kusimama. Hata mikono pia nayo ilikuwa haiwezi kushika kitu chochote. Nililia mno baada ya kugundua kuwa miguu yangu pamoja na mikono vyote vimevunjika. Damu nyingi zilikuwa zinanitoka kwenye sehemu mbalimbali nilizokuwa nimechanwa chanwa vibaya na vile vioo vya gari langu. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya zaidi. Maumivu nayo yalizidi kuwa makali zaidi. Nilitulia tu kule ndani ya gari nikisubiri msaada wa watu kuja kuniokoa. Muda wote nilikuwa namlilia tu Mwenyezi Mungu aniepushe na roho za mauti. Ulipita muda kidogo, nikaanza kusikia sauti za watu kwa mbali wakiwa wanashuka kule bondeni kwenye korongo ile ilikodondokea gari yangu. Walifika maaskari wakaanza kufanya taratibu za kunitoa kule ndani ya gari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilitolewa kwenye gari nikalazwa kwenye machela haraka, nikawa nimepandishwa kutoka kule korongoni, niliingizwa kwenye ambulance nikiwa nimewaishwa hospitalini. Baada ya kufikishwa hospitalini, niliombwa namba za mtu wangu wa karibu ili aweze kupatiwa taarifa juu ya hali yangu. Nilitaja namba za Dennis. Alipigiwa simu akapatiwa taarifa juu ya ile gari ambayo niliyoipata kwake aliyonipatia Dennis. Alifika haraka kule hospitalini, alinikuta nimelazwa tu kitandani huku nikiwa nimetundikwa dripu la damu miguu kwangu pamoja na mikononi. Nilikuwa nimefungwa vyuma vya kuweza kunisaidia kuonyesha kunyosha ile mishipa iliyokuwa imevunjika. Nilikuwa na hali mbaya sana. Dennis baada ya kuniona aliishiwa nguvu mwilini kwake.
Alinisogelea akaniuliza, "Natalia, nini kimetokea?" Nilimwambia Dennis, "I'm sorry, haya yote nimeyataka mimi. Unaongea kuhusu nini?" Aliniuliza Dennis huku akiwa anajifuta machozi usoni kwake. Nilimwambia Dennis kuwa nilikufuata nyuma ili nikuombe msamaha juu ya kile kilichotokea kati yetu asubuhi. Nilikuwa na wasiwasi ulionifanya nishindwe kuwa makini barabarani na kwa bahati mbaya ndo yamenikuta haya. Mtoto wa watu Dennis alinikumbatia pale kitandani huku machozi mengi yakiwa yanamtoka. Aliniambia, "Natalia, nisingeweza kujisamehe endapo kama ungeondoka na kuniacha. Nakupenda, nina imani ipo siku tu utaniridhia ndani ya moyo wako. Natalia, mimi nitakupenda kila wakati, iwe ni kwenye shida, tabu na hata raha. Daima nitakuwa pembeni yako tu." Dennis aliendelea kuniambia ya kwamba, "Natalia, usivunjike moyo, kwani nina imani kesho yako itakuwa njema zaidi ya jana." Aliniomba msamaha kwa madai ya kwamba laiti kama angelinisikiliza kipindi nilipomuita pale nyumbani, tungeyamaliza tu pale nyumbani na kusinge kuwepo na haja ya yote ambayo ingenilazimu mimi kutoka nyumbani. Alinipa maneno matamu ya kunifariji. Nililia sana kila nilipojiangalia hali niliyokuwa nayo, nilihisi kukata tamaa. Dokta alipoingia kule wodini, alinikuta mimi na Dennis tumekumbatiana huku nyuso zetu zikiwa zimeloa kwa machozi. Dokta alituondoa hofu kisha akatuambia, "Hakuna haja yeyote ya ninyi kulia kama hivyo, bali mnatakiwa kumshukuru Mungu, kwani mtoto wenu aliyeko tumboni ni mzima wa afya tele, hajadhurika na kitu chochote." Hehe. Hapo ndipo mtihani mkubwa kwa Dennis. "Bila shaka ninyi ni wapenzi?" aliuliza yule dokta. Dennis aliinuka pale kitandani kwa mshangao wa hali ya juu. Alimuuliza tena dokta, "Unamaanisha kuwa Natalia ni mjamzito?" Yule dokta ali smile kisha akamwambia, "Oh, unashindwaje kujua taarifa kama hizi au ninyi sio wapenzi?" Dennis aliketi chini. Mtoto wa watu alilia hadi kamasi zikamtoka. Yule daktari alibaki tu kumshangaa kisha akauliza, "Nini kinaendelea kati yenu ninyi watu wawili hapa?" Kila mmoja alibaki kimya. Nilishindwa hata kumtizama Dennis usoni. Niliona aibu vibaya mno. Dennis aliniuliza, "Natalia, kwa hiyo ni mimi tu ndo unayeninyima, hao unaowapatia wao wana utofauti gani na mimi? Au mimi sio binadamu? Yaani una mimba ya mtu mwingine? Ulipanga kuniambia lini Natalia?" Nilimwambia Dennis, samahani, naomba unisamehe. Kila kitu nilipanga kukuweka wazi leo, lakini kwa bahati mbaya ndo nikapata ajali, lakini nilikuwa nimepanga kukuweka wazi juu ya kila kitu. Nikwambie unisamehe, usinichukie eti. Dennis hakunijibu kitu, ila alionekana kuumia sana. Siku zilipita, niliendelea kupatiwa matibabu kule hospitalini. Nilikuwa sijiwezi kwa lolote, kwa sababu mikono yangu yote pamoja na miguu nilivunjika kutokana na ajali mbaya. Mtu pekee aliyekuwa ananihudumia kwa kila kitu ni Dennis. Yeye ndo alikuwa ananilisha na kuninywesha. Jamani, Huyu mwanaume da. Gharama zote za hospitalini alikuwa ananilipia yeye, alikuwa anamlipa hadi nesi wa kunikogesha. Ni pesa nyingi sana alizokuwa akizilipa hospitalini pale kwa ajili yangu. Dennis alizidi kunipatia huduma zote, lakini hakuwahi kuniambia chochote kama amenisamehe juu ya ule ujauzito au la. Kila nilipoziongelea hizo habari, yeye alikuwa anabaki tu kukaa kimya bila kunisemesha kitu chochote. Roho yangu ilizidi kuwa inaniuma, kwani nilikuwa naona jinsi gani nilivyomtesa mtoto wa watu. Pale hospitalini nilikuwa kwa takribani miezi 3, viungo vyangu vyote angalau vikawa vimeanza kutengamaa. Nilipewa ruhusa wa kutoka hospitalini ili niende nikajiuguze nyumbani. Kila siku nilitakiwa kuwa nahudhuria kliniki ya mazoezi. Yote hayo nilikuwa nafanya huku nikiwa na Dennis pembeni yangu. Dennis hakuwahi kunichoka wala Nilihudhuria kliniki ya mazoezi kwa miezi 2 mfululizo. Baada ya hapo nilianza tu kuwa nafanya mazoezi ya kawaida nyumbani. Kipindi hicho tumbo nalo lilikuwa limechomoza hatari. Si mnajua kiujauzito cha miezi 7 tumbo linavyokuwaga kubwa. Nilikuwa naona sana aibu mbele ya Dennis. Siku moja Dennis aliniomba nijiandae ili tutoke. Ilikuwa ni weekend, haendi kazini na ilikuwa ni asubuhi pia. Nilijiuliza Dennis anataka twende wapi? Unajua, tangu siku ile hospitalini alipogundua kuwa mimi ni mjamzito na ili hali sijawahi hata kulala naye, alipatwa na kama kihali fulani hivi ambacho kwa hapo mwanzo sikuwahi kabisa kukishuhudia kwake. Dennis alipunguza yale mazoea yaliyopitiliza, japo hakuacha kunihendo na kunitimizia mahitaji yangu, ila kuna ule ukaribu fulani hivi ulipungua kutoka kwake. Hata mimi kwa kiasi fulani nilianza kuwa na kihali fulani cha uoga na aibu kwa Dennis. Urafiki ule tuliokuwaga nao mwanzo ulipungua kwa asilimia kubwa sana. Dennis alizidi kuonekana kama mwanaume anayeteseka sana moyoni kwake, japo akiwa na ami alikuwa anaigiza kama mtu mwenye furaha na amani. Hata kula kwa Dennis kulibadilika sana, alipungua mno. Nilizidi kuwa muoga, kwani nilihofia asije kufa stress za mapenzi. Bora hata nisingelikuwa mjamzito, ningeweza kumtuliza kwa penzi la kumuweka sawa. Nitamsaidiaje Dennis na hii hali nilionayo, na akiniona hivi ni hali na hili tumbo ndo kabisa anazidi kuteseka. Nilijilaumu sana, kwani sikutumia ile mbinu aliyonipatia best yangu Thelina. Huenda ingemfanya Dennis kuamini kuwa ujauzito huu nilionao ni wa kwake na asingekuwa na hizo stress alizonazo sasa hivi. Nifanye nini sasa na ili hali maji tayari yashamwagika? Baada ya Dennis kuniomba tutoke, nilijiandaa tukatoka. Njia nzima sote tulikuwa kimya, hakuna hata aliyekuwa anaongelesha mwenzake. Dennis aliendesha gari hadi nje ya ofisi za wizara moja hivi ya kiserikali iliyokuwa inajihusisha na mambo ya kufungisha ndoa. Nilishangaa na kuuliza, why kanileta huku? Ni kwa nini Dennis alimleta katika wizara ya kufungisha ndoa Natalia? Basi langu ni kukutakia Wakati mwema na siku njema wakati wote. Kipindi kitachofuata tutaendelea kipande cha 18. Langu ni Mr. King Vam. Ni follow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kama Mr. King Vam, lakini usiache kusubscribe VamTv Online tu wote wakati mwingine na saa zingine katika vipindi mbalimbali. Asante, Mungu akubariki.